Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghanna al-Islamiyya, tukiendelea na somo la usulul fiqhi katika kaida ya sita, kaida ambayo yasema al-adatu muhakkamatu, ada ni yenye kufanywa hakimu. Al-adatu muhakkamatu, ada ni yenye kufanywa hakimu. Ada ni jambo ambalo limezoeleka kufanywa, ama kizungu anasema habit. Na hii ni kaida ya maanisha aitakunu hakaman, yeni yapendelewa ada huwa ni hakimu, ambayo yurja'u ilaihi, huregelewa katika ada, inda alqadai walfasli, katika kuhukumu baadhi ya mambo na kuyapatia upambanufu. Kuna mambo ambayo mpaka yazingatiwe kwenye ada yake na desturi ya watu ndiyo yatahukumiwa. Katika kisheria yako masala kadha yanarejea katika ada ya watu na desturi zao, na tutasoma hapa mbele, na ziko aya ambazo zaambatana na hii ni kaida, kama aya katika Suratu Nisa aya ya 19, Allah subhanahu wa ta'ala asema waashiruhunna bil ma'ruf, na tangamaneni na wake zenu kwa wema ama kwa desturi zao, yani al-urf wal ma'ruf wal arifatu. Haya ni maneno ambayo ama hivi ni vilma ambavyo vina maambatano, vina taraduf. Na Alimamu Al-Qurtubi asema al-urf wal ma'ruf wal arifatu ni kullu khaslatin hasana, ni kila jambo lema, tartadhiha al-uqul, linaridhiwa na akili, wa tatmainu ilaiha an-nufus, na nafsi hutulia katika hayo mambo. Kwa hivyo desturi ni ama mila ama urf ni vitu ambavyo vyaridhiwa na akili na vyakubalika katika mujtama na katika ndoa. Allah baada ya zile haki akasema waashiruhunna bil ma'ruf. Ndoa ina haki zake, lakini watu watangamane kwa zile desturi na mila zao, na utaona ndio ndoa itaweza kwenda kuliko ukitangamana bil huquq, kwa haki. Ukiketi na mke wako kwa haki za ndoa, basi ndoa nyingi zitavundika. Lakini mtu akiketi na mke wake bil ma'ruf, kwa desturi na tamaduni zao, basi ndoa itachukua muda, kwa sababu haki ya ndoa, ala sabili almithal, mke si wajibu kufanya mambo na khidma nyingi ndani ya nyumba, kama kupika. Si wajibu mke kupika. Mke ni kufanywa tendo la ndoa, ameolewa, halali yake moja haki ni tendo la ndoa, lakini kupika si lazima mke, kufagia nyumba si lazima, lakini al-urf, kidesturi na kimila, mwanamke ndo hufagia, mwanamke ndo hupika. Sasa Allah ndo akasema waashiruhunna bil ma'ruf, lakini kama ni haki utaona hakuna vitu kama hivi katika haki za mume kwa mke wake, hakuna kupikiwa, utaona hakuna wala kufuliwa. Zile ni ada sana za watu na tamaduni zao ndio hutumika namna hiyo. Kwa hivyo huzingatiwa aladatu muhakamatun, kuwa mwanamke hufanya haya ya nyumbani, mwanamume akafanya ya kutafuta riziki. Na hutumika hii ni kaida pale panapokosekana, inda adami wujudi nafsi shar'iyyin sarih, inapokosekana nafsi ya kisheria ambayo iko wazi. Na pia yashartizwa ada ama desturi isikhalifiane na nafsi ya Qur'ani na hadithi. Qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhi za Mwenyezi Mungu zimwelee, ma raahu almuslimuna hasanan fahuwa inda Allahi hasanun, lile watakaloliona Waislamu kuwa ni zuri, fahuwa, basi hilo jambo, inda Allahi, mbele ya Allah, hasanun, pia ni zuri. Wa atibaru aladati walurfi, na kuzingatia ada na desturi, yurja'u ilayhima fil fiqhi fi masaila kathiratin jiddan, huregelewa kwenye ada na desturi katika fiqhi katika masala mingi sana. Yako masala mingi sana katika fiqhi ambayo yarejea katika ada na desturi, na tutasoma hapa mbele. Kaatibari sinni lhaidhi, kama kuzingatia nyaka za hedhi. Miaka ya hedhi ni mingapi? Yategemea ada na desturi, kulingana na tabia za wanawake, kulingana na hali za wanawake, kulingana na wanapoishi wale wanawake. Wanawake wa sehemu za joto ada yao ni kadhaa, wanawake sehemu za baridi ada yao hupata hedhi kwa miaka kadhaa, wanawake wenye afya mzuri ada yao hupatikana. Sasa hayo masala huzingatia ada ya wale wanawake na mahala pao. Walbulughi, na pia kama kuzingatia miaka ya kubaleghe hutegemea ada. Kuna watu wengine hubaleghe mapema, wengine hubaleghe kuchelewa. Walinzali, na kushusha ama kuteremsha manii ama kumwaga manii, pia yategemea ada na desturi, kulingana na afya na ada za watu huwa hutofautiana. Wa qalli lhaidhi watuhuri, na uchache zaidi wa hedhi na utahara. Fiqhi imetegemea masala haya katika ada na desturi, kuwa kuna wengine mara moja ashamaliza hedhi pap majatun, wengine ni muda mrefu. Watuhuri pia kutwahirika, wengine hutukua muda mrefu katika kutwahirika bila kupata ada. Wa ghalibia, pia masala ya aghlabia ya siku za mwanamke kupata hedhi, wanawake wengi aghlabia hupata siku ngapi? Pia imekisiwa masala haya kupitia ada na desturi. Wa akthariha, na wingi zaidi wa siku za hedhi ni ngapi? Ile masala siku 7 ni ghalib na siku 15 ni akthar, yani yametegemea ada haya masala katika kuhukumiwa. Wa dhabiti alqillati walkathrati fi dhabati, na chenye kudhibiti uchache na wingi katika kiraka cha dhahabu. Hii dhahabu haifai kutumika, lakini kama itatiwa katika kiraka kidogo itafaa. Sasa hii kidogo ama ni nyingi yapimwa kwa kipimo gani? Yapimwa kwa kipimo cha ada na desturi. Hii ni nyingi, itakuwa ni nyingi. Hii ni kidogo, itakuwa ni kidogo, kulingana na ada. Wal af'ali almunafiyati lis-salati, na vitendo vyenye kupingana na swala ama kukanya swala ama kukanusha swala ama kupingana na swala, vile vitendo vyenye kuharibu swala pia vimezingatiwa uchache wake na wingi wake katika ada na desturi, kama kujikuna haraka tatu, kama kuingiwa kuzungumza mtu akasahau akatamka lile neno ambalo atalitamka kwa kusahau, ikiwa ni kidogo atasamehewa, ikiwa ni kusahau kwingi kuzungumza hatosamehewa. Sasa huku kunena kidogo ama kwingi pia yahukumiwa na ada. Ama mtu waswali akasahau akala, atasamehewa ikiwa ni kidogo, ikiwa ni kingi Swala itavunjika. Sasa hunu udogo wazingatiwa na wingi katika kusahau kula katika swala kupitia ada na desturi. Wanajasati almafuwi an qaliliha, na najisi zenye kusamehewa uchache wake. Kuna najisi ambazo zikiwa ni kidogo utasamehewa, kama mbu waswali, mbu akasimama juu ya mkono wako ukampiga ikatoka damu, ikiwa ni kidogo utasamehewa, utaendelea na swala. Ikiwa ni nyingi utavunda swala uitoe ile najisi ujitwahirishe. Sasa hii kidogo na wingi hutegemea ada katika kuhukumiwa. Wamina, na miongoni mwa hayo masala ya ada, muhakamatu masalatul muatati, ni masala ya kupeana. Haya pia yanazingatiwa ada na desturi. Ala makhtarahu al-Imamu an-Nawawi, kwa aliyoyataua ama kuchagua al-Imamu Nawawi masala ya kupeana. Pana kaida ya bai'i. Bai'i ni ijab na kabul, lakini ada ya watu huenda dukani, mtu akasema nipe mkate, nipe mchele, na yule mwenye duka akachukua akampa. Katika fiqhi, mtu lau ataenda baada ya kupewa mkate, mwenye duka hana haki ya kumdai, kwa sababu hakumwambia niuzie, amemwambia nipe, naye akampa. Lakini ada huwa mara nyingi ukienda dukani ukisema nipe mkate ama mchele, ni kuwa wewe wanunua. Kwa hivyo kulingana na ada na desturi, huwezi ukaenda zako kisha ukasema mimi sikuambia nataka kununua, mimi nilikwambia unipe. Itakuwa kiada na desturi umekosea na utakuwa wahitajika ulipe, kwa sababu sisi haswa Wakenya wao wanatumia sana fi'lu amri, nipe, nataka, basi nataka sukari, nataka kitu kadhaa, nipe kitu kadhaa. Kikenya huko ada yetu ndo wanunua hivyo mpaka utoe pesa. Wama jahula haluhu fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na lisojulikana hali yake katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-asahu, kauli sahihi zaidi, annahu, ni kuwa hilo jambo yuraa fihi adatu baladil bai'i, hutungwa katika hilo jambo ada ya mji ambao wafanywa bei ndani yake. Kwa hivyo kuna masala ambayo yahitajia katika kuhukumiwa ada na desturi ya wale watu wa pale mjini. Kama pana biashara hizi za delivery, wakati wa Mtume hakuna delivery, lakini sahihi iko ni sasa. Zitafanywaje? Itategemea ada. Hufanywaje? Basi itafuata nidhamu ya hunu wakati ambao tuko na ada yetu na desturi yetu. Insha Allah paka hapa tutakoma. Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa afwa minkum.